Nyinyi mnanielewa? Lakini zile barabara tumekamilisha saa hizi ni kilomita 300 mpya. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa watu wa Sango, safari hii mimi nataka niwaombe. Unajua hiyo kazi yote mimi nimefanya, hizi ya barabara, ya stima, ya TTI nimefanya na serikali tulitengeneza na Wakenya wengine. Nyinyi pole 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 pole, haya, pole sana. Tumekubaliana, mchunge mchunge hiyo nini isiwaangushe. Sawa sawa. Mnajua hiyo serikali nimepanga hiyo kazi yote na serikali nimetengeneza na Wakenya wengine. Sasa hii ya 2022 mimi nataka tutengeneze na nyinyi. Mko tayari watu wa Sango? Eh? Ama mnataka ile mtu ya kitendawili tena akuja azungushe nyinyi? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa? Mko tayari tuunde serikali pamoja hiyo ya 2022? Nataka niwaambie mambo matatu. Jambo la kwanza, hiyo mpango ya 2022, kitu ya kwanza tutafanya, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Hiyo kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tulikuwa tumepanga ajira ya vijana, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Lakini huyu mtu ya kitendawili wakati alitutembelea alikuja na kisirani, akakuja akatuletea mambo ya rege, akakuja akatokoroga serikali yetu. Lakini mimi nawaambia safari hii hawezi kupata nafasi ya kukoroga sisi tena. Nyinyi mnanielewa watu wa Sango? Mko tayari tupange hiyo kazi pamoja? Jambo la pili, mimi nawaambia lazima tupange biashara ya kila mtu, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga ili kazi yako hiyo kidogo siku moja iwe kazi kubwa. Tunaelewana? Na ndio mimi nasema mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa biashara ya mahasla, hawa watu wa chini hawa. Ndio tuweke kwa sako ya mama mboga, tuweke pesa ya serikali. Kwa sako ya hawa bodaboda tuwapatie pesa ya serikali. Kwa sako ya wakulima na cooperative tuweke pesa ya serikali, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Ama mnasemaje watu wa Likuyani? Tunakubaliana? Jambo la tatu, mimi nawaambia tutawawekea pesa ya serikali kwa kilimo yenu. Tunataka kila mkulima apate mbegu kwa bei sawa, tupate mbolea kwa bei ya chini, na kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, na tuondoe mabroka na makatel ili muweze kufikisha chakula yenu sokoni bila ya kusumbuliwa. Tunaelewana? Wakati nimekuwa waziri wa kilimo, mambo ya mbolea ilikuwa 6,000, nikateremsha mpaka 2500. Si ni kweli? Saa hizi tena imerudi shilingi 5,000. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu, next year tunateremsha bei ya mbolea mpaka 2500. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Lugari mnanielewa? Watu wa Likuyani mnanielewa? Tunatembea pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Ile mtu ya kitendawili anasema anataka abadilishe katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aongeze vyeo ya viongozi.
Ati sijui prime minister, deputy prime minister na ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Sango, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba kwanza? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Ati tuongeze vyeo ya viongozi? Jameni, si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Nyinyi watu wa Sango, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Unajua hii uchumi imekuwa ikiendeshwa kwa kujuana. Kule juu kampuni kubwa, wale wanajulikana. Hapa chini ati mnangojea, na mnangojea miaka 50 haijafika. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga uchumi na Nairobi na wale wanajulikana na kampuni kubwa, ama mnataka tupindue tuanze na huku chini? Si safari hii tupange, tubadilishe ikuje huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo hapa chini, ndio tuende juu pamoja. Mnasema tuweke hapa chini kwanza, hapa bottom, ndio tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake. Sasa si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, nashindana na ule mtu ya kitendawili, nashindana na ule mwingine wa nini inaitwa nini ile, ule mtu ya katikati, ule watermelon. Mnajua mimi nashindana na hao wanaume ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Sango, kwani hii mashindano ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anachunguzwa kwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize, si yule amekuwa prime minister, si yule mwingine alikuwa vice president, si mimi hapa ni deputy president hapa Kakamega County, si mimi nimejenga hii TTI yenu hapa Sango, si nimejenga ingine 6 Kakamega, si nimeunganisha stima from 20,000 mpaka 100,000, si tumejenga barabara kilomita 300 mpya hapa Kakamega. Kazi ya kitendawili na hao wengine hapa Kakamega iko wapi? Wapi kazi yao? Kuna kazi yote kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara ameanzisha ikajengwa? Si hata mimi naendelea kujenga hii ya Soi, sinaendelea? Yake iko wapi? Kuna stima yote mlisikia aliunganisha mahali popote hapa Kakamega? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtapigia mtu ambaye kazi amepatiwa hajafanya, ama mnapatia ile mtu kazi yake inaonekana? Kura, mimi nauliza nyinyi watu wa Sango, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Huwezi tu kupigia mtu kura, unapigia yeye mara mbili, hakuna chochote amefanya, amekuwa prime minister, hajafanya chochote, alafu unaendelea kumpigia kura. Hiyo itaendelea hiyo story? Kura hapa ni ya kitendawili ama hasla? Kura ni ya kitendawili Sango ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa Sango, nione kura. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua huyu kitendawili alishindana na Moi? Si Moi alimshinda? Si ameshindana na mzee Kibaki? Si Kibaki amemshinda? Si ameshindana na Uhuru? Si Uhuru amemshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo kitendawili anawezana kweli na hasla? Tukisema tu tuko pamoja. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawaomba Kwa sababu kuna wengine wanataka kutupanga kwa vyama ya kikabila na vyama ya kijiji na vyama ya sehemu. Mimi nataka niwaambie, tafadhali msikubali tugawanyike kwa chama ya kijiji, chama ya kona na chama ya pale. Ndio tunasema hawa wabunge hawa wenu wa Kakamega, wabunge wa Bungoma, wabunge 10 wa Western Kenya wameungana na wabunge wengine 160 wa Kenya, na tumetengeneza chama ya mahasla wote. Hii chama ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Mimi nauliza nyinyi watu wa Sango na Likuyani, tafadhali tuungane kwa chama ya kitaifa yenye iko na uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana, na uwezo wa kupanga biashara zenu, na uwezo wa kupanga kilimo yenu. Watu wa Sango, mtakubali tuungane jameni? Kwa hiyo chama ya kitaifa hiyo ya kazi ni kazi. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mi naona mko chonjo mbaya sana. Tumekubaliana. Sasa mimi niko na maneno ya nyumbani. Mimi niko na maneno ya wapi? Sasa nyinyi watu wa Likuyani, nataka mniangalie vizuri. Si hapa Likuyani hapa ndio nimetoa ule mrembo anaitwa Rachel. Si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, si Biblia inasema, si mimi naishi hapa ng'ambo? Hapa hapa jirani yenu hapa. Sasa si Biblia inasema mpende jirani yako vile unavyojipenda wewe? Sasa nyinyi mkinipiga kona, si nitawashtaki kwa Mungu? Ama hii serikali inatengenezwa na semeji yenu, nyinyi mtahepa? Si nyinyi ndio mstari wa mbele? Nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele? Nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele? Hebu nione wale wanasema tutakuwa mstari wa mbele. Bas. Na siku ile mimi napanga kazi ndio mtakuwa wa kwanza. Ama namna gani? Si ndio? So hapa niko na viongozi. Niko hapa na Boni Khalwale. Awasalimie.
Vijana oye! Kina mama oye! Asanteni sana nyinyi wote. Murio. Thank you. Thank you. Thank you. Asanteni nyinyi wote vile mmejitokeza. Namba 2 na Kisaka na Mheshimiwa Tiberius Shikuku Wafula kwa kazi yenye wamefanya ndio tumefaulu leo. Bila kusahau nasema asanti kwa kijana wetu wa Luanda. Wa Luanda kako wapi? Asante sana. Mheshimiwa Deputy President, Likuyani ndio constituency yenye utapata MP, MCS without any problem. Huyo mpinzani wako anaitwa Raila Odinga, mambo yake iliisha hapa 10 years ago. 10 years ago. Hata kura ya 2017 ilikuwa kati ya Jubilee na NASA. Na ndani ya NASA we competed against ourselves for Kenya and ANC. Hapa utapata 100%. Ndugu zangu kutoka nyumba ya Wakikuyu ambao mko hapa, mambo ni mazuri. Kutoka nyumba ya Wakalenjin mko hapa, safari hii mambo ni mazuri. Kwa sababu kelele ya Tibi Mtialala yenye nilikuwa naleta imekwisha. Sasa tuko kwa hasra. Mpigie Ruto kura ya president.
Ruto akitengeneza barabara, na mimi kama gavana nitakuwa ninatengeneza maji. Ruto akileta stima, mimi kama gavana nitakuwa natengeneza mambo ya bursaries, watoto wetu wawe na free access to education. Vijana we, wakati Ruto atakuwa anajenga hapa stadium, mimi kazi yangu itakuwa kunyorosha mambo ya ukulima na dairy farming. We want to go back to the old Lugari in the scheme. Thank you very much. Sasa Mheshimiwa Stephen.
Wana Sango amjambo. Sango mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Ndale kimilembe kya hasola, kimilembe kya hasola, the chief hasola, the chief hasola Mukhwasi. Mukhwasi. Karibu. Tumekaribisha shemeji yetu hapa. Hapa Sango ndio kituo ya Likuyani inaanzia. Na kura zote za hapa Sango ni za wapi? Zote ni za wapi? Hasola. Kura zote ni za Hasola. Hii Sango Market. Hii Sango Market iko na wamama Hasola. Hata ukiona wamama wana vile wametandika pale, hawana vibanda. Hii mvua ikikuja inaonyeshea, jua ikikuja inawachoma, si ndio? Alafu iko na hii vijana yetu mahasola pia, hawa bodaboda, hawa wanafanya biashara ndogo ndogo. Hata ukiona pale kuna kibanda ya kijana pale, ile ya hasola mwenyewe, si ndio? Tuambie chifu hasola awasalamie, si amekuja na yeye ndio mdosi wa mahasola, si ndio? Mnasema, hebu nione kama mnataka chifu hasola awasalamie. Bas, chifu hasola mwenyewe anajua. Mimi naitwa Steven Kisaka, naomba kiti ya ubunge ya Likuyani. Asanteni.
Aya, Ruto, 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 sawa sawa. Abandu basango mulembe, mulembe swa mwasangalo mugeni sana obolenda barera Ruto saluyi sina. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa sababu 2017 mlinipigia kura nikakuwa namba 3 kwa wanaume 14. Na niliporudi kuwauliza mkasema nilikuwa sawa, lakini shida ilikuwa ule mtu nilikuwa natembea naye wa vitendawili. Si mliniambia hivyo? Mliniambia hivyo? Nikawauliza nikuje na nani, mkaniambia tafuta hasola. Mumeona hasola? Mtapigia hasola. Sasa nataka tushikane na Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya bottom up, na yeye amefanya mambo mengi hapa. Yeye mwenyewe amehesabu, na hata kupitia kwa mama Your Excellency, mama pia amefanya mambo mengi. Kuna boys umuhimu, mambo ya masomo na vitabu mwabone kumukono kwewe. Ita 2022 mlandira. Mlandira mbo mbunge. Mlamba chikura. Mlawa chikura omwamino. Asante, wela babariki.
Wacha nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa. Watu wa Likuyani, harambee! Harambee! Kwanza mimi nimekuja katika hii barabara, nimeona hii barabara ni mbaya sana. Wewe gavana Oparanya umeshindwa kutengeneza hii barabara, usionekane hapa ukiuza ule mti yako ya vitendawili, kwa sababu kipofu asaidii kipofu mwenzake kuvuka barabara, si ndio? Mtu ameshindwa kuunda barabara, atakuja kuonyesha barabara ya mtu ya kuchagua kuwa rais kweli? Akikuja hapa mtamkaribisha? Kura yote ni ya nani? Kura yote ni ya nani? Mimi nikisema chenye nasema, mnasema tawe. Mnasema nini? Mambo ya ODM, mambo ya Oparanya, mambo ya vitendawili, mambo ya nyefu nyefu, kama kwa kema asine. Basi watu wa Likuyani wamesema yule mtu maneno yake ya kwisha, si ndio? Harambee! Harambee!
Nilimuuliza Raila Odinga, rafiki zako hakina nani? Mbele yake waganga wengi, nyuma yake umasikini tupu, Wakenya wote wamekasirika. Mungu awabariki sana.
Na John Waluke, mbunge kutoka Sirisia.
Harambee! Nenya mwekese Ruto buliamisi omukhasi anano. Harambee! Harambee! Ruto huyu ni mwanaume. Amepikwa na watu wote Kenya hii, maprincipal wote wakipika, wanakipika, wanapika, wanapika Ruto peke yake. Ukiona mtu anapikwa hivyo, si ndio hapo silimo. Efefe kwenyanga bandu ba Bungoma, bandu ba Kakamega, bandu ba Busia, Vihiga, first tunataka tusimame nyuma ya William Ruto. Na hakuna kupiga kura ya vyama ati oh sijui ANC, ati oh mbolea, ati oh sijui nini Ford Kenya. Hapana, sote kama jamii ya Western tunataka kura zetu ziingie kwa kikapu kimoja, na ni kikapu ya UDA. Kikapu ya nani? Ndio tuwe na sauti ya kubargain na huyu mwanaume akikaa kwa meza, sisi pia tunakata. Kwenye hukhale ne yimile na bosi bano. Si owamubone sebomu omukhasi basi omukhasi wewe niye omulinda sawa sawa nga nafwana ryale. Harambee! Bali nende Ruto, nataka nione mikono ya wale watu na network ya Ruto nataka basi ndio hapo hapo na hao. Sawa sawa.
Haya, niko hapa na mzaliwa wa hapa Likuyani na ni rais wa Law Society of Kenya, anaitwa Nelson Havi.
Watu wa Likuyani, hamjambo? Hamjambo? Mrembe, Mrembe kandi, Mirembe Jauda, Mirembe ja William Ruto, Mirembe je kazi ni kazi, Mbeni Buyanzi, Izivananga Nelson Havi. Mimi ni mzaliwa wa hapa Likuyani. Hata baba yangu Josephat Ovwamu alifundisha hapa Soisambu, akafundisha hapa Sango na Likuyani. Ujumbe wangu ni mfupi, nataka mnisikize sana. Mnanisikiza? Mimi kama wakili nimeamua sipangwi. Nyinyi mtapangwa? Mtapangwa? Nimetoa mpangilio wangu, nimetoa form, na form ni kuhakikisha kwamba tuko katika serikali ya Hustler. Nyinyi mtaambatana mkuwa katika safari ya serikali ya Hustler, mtaambatana nasi, na mmeambiwa, na ni jambo la ukweli, huyu jamaa wa vitendawili asimtunge vitendawili tena. Mtatungwa vitendawili, mtatungwa vitendawili. Lakini kuna ndugu zetu wawili ni wazuri, mkiwaona msiwatusi, mkiwaona mwambie warudi nyumbani. Tufanye nini? Tufanye nini? Mnajua ndugu zetu wawili ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ule mwingine anaitwa nani? Haya, naibu wa rais, uniruhusu niongee na hawa jamaa kwa Kibukusu na Kimaragoli. Warogori mula mbone Mudavadi yaze kukora gasi mula yaze koreki yaze koreki Babukusu mwaulile mwaulile Babukusu Wetangula yeche kukora gasi yeche kukora si yeche kukora si. Basi kura yote mpatie UDA kutoka juu mpaka chini. Mungu awabariki.